Ni Habari Kwanza.
Tarehe 26 ya mwezi wa 8 hadi tarehe 27 ya mwezi wa 10 ndio kipindi ambacho kampeni zitaanza, lakini tunafahamu uchaguzi mkuu kwa mwaka huu wa 2020 utafanyika tarehe 28 ya mwezi wa 10. Niendelee kutoa shukrani kwa wale wote ambao wanaendelea kusubscribe katika chaneli ya Habari Kwanza, lakini pia bila kusahau kwa wale wote ambao wanaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Tufahamu kwamba unaweza kutufuatilia Instagram ambapo tunatumia @habarikwanza_tz, lakini Twitter ni Habari Kwanza TZ, Facebook ni Habari Kwanza. Leo niko na mhadhiri wa idara ya habari, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa ambaye tunakuja kuzungumza naye mambo mbalimbali ambayo yanahusu siasa. Kubwa ni kuelekea uchaguzi mkuu, naye si mwingine bali ni Bwana Elisha Magolanga. Karibu sana.
Asante.
Labda tuanze kwa kusema tu jisikie uko nyumbani kwa sababu ndio mara ya kwanza kuwepo hapa.
Nimekaribia.
Sawa, mwaka huu vijana wameonekana kwa wingi sana wakiwa wametia nia kugombea katika nafasi mbalimbali. Sasa wewe kwa mtazamo wako nadhani kitu gani kikubwa ambacho kimewahamasisha kushiriki katika siasa kwa uchaguzi wa mwaka huu?
Mimi naamini sehemu kubwa ya population ya Tanzania ni vijana, na wanaamini hatima ya maisha yao na future yao iko mikononi mwao. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza, wanataka kuhakikisha kwamba hatima ya maisha yao ya kijamii, ya kisiasa, ya kiutamaduni, ya kisayansi yako mikononi mwao.
Ndio.
Lakini jambo la pili, tatizo kubwa tulilonalo la ajira ni msukumo mwingine ambao umepelekea watu wengi kujitokeza kuwania nafasi. Kwa sura ya haraka haraka watu wanaona hizi nafasi za kisiasa ni kama sehemu ya ajira na si utumishi.
Tumeona pia na marupurupu yale ambayo huwa
Yani kweli. Kwa hiyo ukiangalia mathalani kwa Chama cha Mapinduzi unakuta jimbo moja watiania kuanzia 50 mpaka 100. Hii inaonyesha ni jinsi gani watu wanatafuta hiyo ajira. Lakini nataka nizungumze kwa mtazamo ambao umeleta msukumo zaidi kwenye chama tawala. Kumbuka wao wana dola na wanaamini au umekuwa ni utaratibu wa chama kuwaenzi wale watu wanaokoswakoswa kwenye zile mbio za ubunge, wanawakumbuka kuwapa nafasi za UDC, UDASI, ukurugenzi, ukuu wa mikoa, urasi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanajaribu turufu yao wakiamini kwamba wanauza CV zao mbele za mkuu kwa ajili ya kutafuta CV. Naamini kuna watu kabisa wameenda wanajua kwamba hawawezi kupata kura hata moja, lakini wanaamini kuwepo jina lake kuwa nominated ni njia mojawapo ya kwenda kujipitisha mbele ya mkuu, chochote kinaweza kikatokea.
Ndio. Sawa, sasa labda kwa mwitikio huu ambao umeweza kusema masuala ya ajira na kupata nafasi kwenye serikali ambayo wapo, unaweza kusema kwamba ndio kukua kwa demokrasia katika nchi yetu?
Ili demokrasia kuwa ina dimension nyingi. Kinachodetermine kukua kwa demokrasia ni dhamira walionayo. Kwa hiyo siwezi kuwa na jibu moja kwa moja kusema kwamba demokrasia inakuwa kwa sababu ya kuwa na wagombea wengi. La hasha. Hao wagombea wana nia gani? Ndio kinacho determine. Kama kweli wana lengo la kwenda kutumikia wananchi, tunaweza kusema wametumia nafasi yao ya kikatiba kukuza demokrasia. Lakini kama ndani kuna dhamira ya kutafuta chochote, siwezi kuita kama ni demokrasia.
Kuna wale ambao wanaenda kwa ajili ya kupata fedha, kupata uongo.
Ndiyo maslahi binafsi.
Ndio. Sawa, sasa mbali na vijana ambao wameonekana kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, lakini kuna dhana mbalimbali ambazo zinazungumzwa kuhusu wajumbe. Wajumbe. Na hii ni haswa baadhi ya watu mbalimbali ambao walikuwa wakigombea, haswa wale ambao wamehama kutoka chama pinzani kuelekea chama tawala, kukutana na wajumbe na wakakalishwa vilivyo. Sasa wewe kama mchambuzi wa masuala ya siasa unazungumziaje kuhusu wajumbe na jinsi ambavyo watu wenye majina makubwa walivyoweza kupigwa chini?
Mimi kwanza niseme kwamba karibu 90% ya wajumbe wanaofanya maamuzi tunasema ni ordinary citizen, watu ambao ni wa hali ya chini kabisa. Kwa hiyo wanatumia turufu ya uchaguzi kama sehemu ya neema, na wanajua baada ya kupita hiki kipindi hawatakuwa na pesa tena. Kwa hiyo ni moja. Kwa hiyo kwa sababu ni wakati wa neema, Kwa nature ya siasa za CCM ninavyoifahamu miaka yote, ni ngumu sana kwa mtu asiye na fedha kupita kwenye kura za maoni.
Kwamba kuna
Rushwa ni kubwa sana na inalalamikiwa kila kona. Mimi nina rafiki zangu wengi ambao walitia nia kwa upande wa Chama cha Mapinduzi na wengine wanasema haijawahi kutokea rushwa ya kiwango hiki, na wamekuwa na mbinu nyingi sana. Sometimes kuwakamata inakuwa ni kazi, ila believe kwamba rushwa imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo mjumbe anaona kwamba na mimi ni wakati wangu wa neema.
Ndio.
Lakini jambo la pili, wajumbe pia wanaangalia licha ya kuwa mtu ana fedha, lakini ni nani wampe, wana maamuzi hayo. Swala la hawa wanaohama kutoka chama kingine kwenda sehemu nyingine kuangukia pua, hili nilitegemea kabla hata ya kura za maoni hazijaanza, kwa sababu moja kubwa. Chama chochote cha siasa kina watu wapambanaji wanaojenga chama. Unapoisha uchaguzi ndipo mwanzo wa harakati na kuanza kujenga chama.
Chama.
Sasa kama watu wako kwenye harakati za kujenga chama, wakati huo upande wa pili wapinzani wanafanya kazi ya kukishusha chama, kunakuwa na nguvu za kushindana. Sasa inapotokea mtu amehama kutoka upande ambao alikuwa anabomoa chama kuhamia upande wenu na kupata nafasi hiyo, sitegemei.
Kwa hiyo
Kwanza anakuwa ametengeneza uadui, lakini pia kumpa fursa.
ndio.
Kwa mfano wale waliohama walipewa nafasi za kurudia kugombea
Ndio kwenye majimbo yao.
kwenye majimbo yao.
Ndio.
Sio kwamba hapakuwa na watu CCM, walikuwepo na ni wazuri tu, walipigania chama, wakakulia misingi ya chama, wanaifahamu falsafa na itikadi ya chama.
Ambao walizalishwa tayari. Ndio.
Kuja mtu mwingine ambaye ana itikadi tofauti, ana falsafa tofauti, ana uzoefu tofauti, kupewa upendeleo, ile iliwavunja mioyo. Na niliamini kabisa wamekaa kimya, lakini kisasi watalipiza kwenye kura za maoni. Nadhani umeona wabunge wengi wameanguka, wengine wameambulia kura 0, 5, 3.
Ndio nimeona. Kwa
Kwa hiyo ni tafasiri halisi.
hiyo ni kama kusema ni upepo wa mtu binafsi ambao unaweza kumfanya atoboe.
Upepo wa mtu binafsi ni kwa kiwango kidogo sana, kwa sababu hata hivyo tumeona ni watu wawili tu waliotoboa. Mmoja ni Dr. Goodluck Mollel na mwingine ni Mwita Waitara. Sasa hiyo inategemea alikuwa anashindana na nani, aliyekuwa anashindana naye anakubalika kiasi gani. Hiyo inaweza kuwa ni swala lingine pia.
Sawa, wajumbe wametawala kwa nafasi kubwa sana kwenye kura za maoni na wameonekana sana sana kwenye Chama cha Mapinduzi ambapo wao walikuwa wakionyesha matukio yao jinsi yanavyoenda kwa muonekano mubashara, tunaweza kusema live.
Ndio.
Sasa kwa upande wako wewe unamzungumziaje mjumbe
Sasa sijui ni wa upande gani, kwa sababu
wa vyama wa chama tawala?
wa chama tawala ninamuona kama ni mtu ambaye hawezi kukupa kura kama hujampa kitu.
Ndio.
Kwa hiyo maamuzi yake yanategemea fedha yako.
Kwa hiyo walipewa.
Sioni serious determination kwamba wana dhamira na yule kiongozi.
Ndio.
Rushwa imetawala
Kwenye kura za maoni.
kwenye kura za maoni.
Baada ya miaka 3 kupita, tunafahamu kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 9 aliweza kuondoka hapa nchini, na kipindi anaondoka alikuwa katika hali mbaya, hali mahututi, lakini ameweza kurejea tarehe 27 hapo jana. Sasa wakati jana ameenda kupokelewa, kulikuwa na kundi kubwa sana la watu ambao walienda kumpokea. Unadhani jambo hili linaashiria nini kuelekea uchaguzi mkuu?
Kilichowavutia sana watu kwenda kumpokea Bwana Tundu Lissu, naweza kuzungumza ni mambo makubwa matatu.
Tundu Lissu. Ndio.
Jambo la kwanza ni muujiza uliotendeka kuhusu uhai wake. Tunasema ni an extraordinary miracle. Mtu ambaye ameshindiliwa risasi 16, ameondoka akiwa mahututi, anarudi akitembea.
Ndio.
Wakati huo huo ni jambo ambalo katika akili ya kibinadamu sio rahisi kuamini. Kwa hiyo watu walikwenda kuangalia ule muujiza unaotembea.
Ndio.
Jambo la pili, kuzuia mikutano ya vyama vya siasa kwa muda wa miaka 5, shughuli za kisiasa kufanyika public, ziliwafanya watu kukaa ni kama maji umeyafunga, yamekuwa na pressure kubwa.
Ndio.
Siku ukija kuyafungulia au yapate tundu la kutokea, yanaweza yakapasua. Kwa hiyo ndicho kilichokuwa mioyoni mwa Watanzania. Wana shauku ya kuona muujiza, lakini ndani yake wana siku nyingi hawafanyi shughuli za kisiasa kwa uwazi na uhuru kama huo. Kwa hiyo imetokea kitu kama hicho, mtu anaona sasa na mimi ni sehemu pa kutumia yale maumivu yangu au ile pressure ilikuwa imefunga kuionyesha wazi mbele ya umma. Hiyo ndio tafasiri.
Ndiyo.
Lakini pia aina ya mtu ambaye wanampokea, watu wanamuona ni kama tumaini lao.
Ndiyo.
Kukosa tumaini ni yule mtu ambaye amekata tamaa.
Ndiyo.
Sasa mtu yeyote aliyekata tamaa akianza kupata nuru ya kuonyesha kwamba hapa kuna mwanga wa kutokea, ni lazima atakuja na furaha ya ajabu. Kwa hiyo Tundu Lissu Watanzania wanamuona kama tumaini lao. Ndio maana ya tafasiri ya kitu kilichotokea. Kwa haya mambo makubwa matatu: walikwenda kushuhudia muujiza, watu walikuwa na shauku na shughuli za kisiasa ambazo zimesimamishwa kwa muda mrefu, lakini mtu anayekwenda kumpokea wanaamini kwamba ni tumaini lao.
Sawa, na kuna tangazo ambalo waliweza kulitoa jeshi la polisi kuhusu watu kwenda kurundikana kumpokea, lakini tukaona wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walienda kumpokea kwa wingi, na baadhi ya picha ambazo ziliweza kuonekana ni mapolisi nao wakiwa wanaendelea na shughuli zao. Yaani ambacho watu walitegemea labda kutakuwa na virungu pale, maji ya washawasha, watu watabebwa, lakini kikawa ni tofauti na hapo. Sasa wewe ulikuwa na maono gani kwa polisi ambao wao pia walikuwepo wakati wa kumpokea Tundu Lissu?
Ninadhani walisoma mazingira, lakini pia wakatafakari, ndipo wakafikia uamuzi huo. Hawakufanya kwa bahati mbaya, lakini walikusudia.
Ndiyo.
Licha ya kuwa walitangaza kuzuia, lakini tukio la ujio wa Lissu sio rahisi kulizuia kiasi hicho. Lakini kwa jicho la kisiasa na tathmini nilionayo mimi, msiba wa rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa umebeba sura kubwa sana ya kitaifa.
Ndiyo.
Kumbuka hili tukio limetokea wakati Tundu Lissu ameshatangaza kurudi nchini.
Ndiyo.
Kumzuia ni kitu ambacho kisingewezekana kwa sababu polisi kama wangetumia nguvu wangeleta taswira mbaya kwenye sura ya kimataifa, hasa wakati huu ambao tuna msiba. Ila yawezekana kusingekuwa na msiba, nguvu kubwa ingeweza kutumika. Kwa mtazamo huo, ninahisi walipima wakaona hawana sababu ya kufanya hivyo. Lakini mimi niwapongeze kwa sababu wametumia busara, kwa sababu si kila tatizo linaweza likamuliwa kwa nguvu.
Ndiyo.
Matatizo mengine yanaweza kuamuliwa kwa njia ya amani. Na dialogue ni kitu muhimu sana inapotokea kwenye mambo ya conflict. Sisi kwenye media tuna kitu tunaita peace journalism.
Ndiyo.
Tuna encourage sana mediation au dialogue, mazungumzo, maridhiano kuliko matumizi ya nguvu. Sehemu nyingi unapoona machafuko yanatokea ni kwa sababu nguvu ikitumika zaidi ya dola kupita kiasi inaleta madhara. Na ukikuta kuna watu walishachoka, wamekata tamaa ya maisha, wanaona hawana kitu cha kupoteza, wanaweza kwenda front line na wakathubutu kufanya. Kwa hiyo kilichofanyika jana ni busara, na tumeona hakuna madhara yaliyofanyika.
Ndiyo.
Hatujasikia uharibifu, hatujasikia mtu kapigwa, hatujasikia mtu kajeruhiwa. Hii nadhani iwe ni tafasiri sasa kuelekea uchaguzi.
Ndiyo.
Ni kama ushauri kwa jeshi la polisi, wajitafakari, busara zaidi itumike kuliko nguvu. Hakuna Mtanzania anayependa fujo, ndio tumeumbwa hivyo.
Ndiyo. Sawa, na tunafahamu kwamba Tanzania tunajivunia kuwa na amani tangu mwaka 61, lakini tuna miaka 59 ya uhuru na amani hadi hivi sasa, na kumefanyika chaguzi za aina mbalimbali. Moja nyingine umeweza kushiriki, lakini nyingine hukuweza kushiriki. Sasa labda hii ya kuwepo kwa uhuru na amani inatafsiri kwamba ni kweli Tanzania tuna tume huru ya uchaguzi.
Tunaposema uhuru na amani ni kitu kingine, na tunapozungumzia tume huru ya uchaguzi ni kitu kingine.
Ndio.
Kinachosababisha amani ni misingi ya waasisi wetu. Nchi nyingi ukiangalia zimevurugana huko ni kwa sababu zilikuwa na ubaguzi wa kidini, wa kikabila, wa kimaeneo walikotoka, pamoja na ya kisiasa.
Ndio.
Misingi iliyoachwa na Nyerere ilitujenga kiasi kwamba tukisalimiana na Hamisi sianzi kuuliza we ni kabila gani.
Ndio.
Tunasalimiana kwa dhana ya Utanzania. Ni tofauti na Kenya.
Na ni Kiswahili ndio kimetuunganisha.
Kiswahili ni sehemu ya kutuunganisha kama lugha ya mawasiliano. Lakini pia Ile kutokupenda ukabila ilitufanya tuwe na amani. Lakini kitu kingine, hii yote misingi imeleta upendo katikati yetu.
Ndio.
Lakini haimaanishi kwamba mtu aliyekuwa na uvumilivu au anayekosa uvumilivu hampendi mwingine. Sio kweli. Sasa nirudi kwa upande wa Tume Huru ya Uchaguzi.
Ndio.
Tunaposema Tume Huru ya Uchaguzi, tunaangalia uwiano sawia ya wahusika wakuu katika shughuli za uchaguzi. Ni wazi kwamba mchakato wa uchaguzi umebebwa na misingi ya kisiasa.
Ndio.
Hatumchagui mtu kwa sababu anatoka kanisa fulani au dhehebu fulani. Hakuna kanisa linalopeleka mwakilishi isipokuwa ni vyama vya siasa. Sasa kama vyama vya siasa ndio msingi wa uchaguzi, ili kuwe na free and fair election, tutegemea kuona kunakuwa na usawa katika sheria zinazotumika, uhusika na kila kitu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba tume ya uchaguzi sio huru kwa misingi ifuatayo.
Ndio.
Kwanza, mkurugenzi wa uchaguzi anateuliwa na rais. Rais ni mgombea wa chama tawala. Sitegemei kama anaweza kwenda kinyume
Na matakwa ya rais
na matakwa ya mteuaji. Sababu ya pili, wanaosimamia hizi chaguzi ni wakurugenzi wa halmashauri ambao ni wateuliwa wa nani?
ambao nao wanateuliwa.
Wa rais. Sio tu ni wateuliwa wa rais, hawa ni wale wanaopozwa, walioanguka kwenye kura za maoni kwenye Chama cha Mapinduzi, wanapewa kama fadhila. Kwa hiyo kwa kuwa wanapewa fadhila, unategemea utaenda kusimamia nini? Ni makada. Tunakumbuka kesi ya Bobu Chacha Wangwe, alishtaki na akashinda, lakini wamekata rufaa, mahakama kuu ikatengua. Tuone hizi element. Kuna makada wengine wana uniform kabisa za Chama cha Mapinduzi, wako mbele wanasimamia uchaguzi. Tunategemea nini hapo? Kwa mazingira kama hayo, hizi teuzi na uhusiano walionao moja kwa moja kwenye chama tawala inatoa ile dhana kusema kwamba tuna tume huru ya uchaguzi.
Sasa labda kabla hujaendelea, ni yapi sasa maoni yako kwa tume huru?
Maoni yangu kwanza, kwa muda huu tulionao, sidhani kama tuna uwezo wa kurekebisha sheria kwa sababu bunge limekwisha kuvunjwa.
Ndio.
Kama walikuwa na dhamira ya dhati, wangeweza kupeleka marekebisho ya sheria ili yaweke mazingira ya teuzi huru. Kwa hiyo, kwa exception kama hiyo, kwa upande wa sheria sina cha kuchangia zaidi. Lakini kwenye swala la tume huru, ninaungana na wanaharakati wa haki za binadamu wanaotaka makada wa chama wasitumike kama wasimamizi wa uchaguzi. Matumizi kama ya wakurugenzi, hii ni kinyume kabisa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapozungumzia uhuru na usawa, kama umeamua kuweka makada wa CCM, basi uweke sawia na watu wa vyama vya upinzani, lakini ushiriki wao unakuwa hauko sawia kwa sababu ya mazingira kama hayo. Kwa hiyo wana sababu ya kubadilisha, wachague watu ambao ni neutral kusimamia uchaguzi. Lakini hii tume ingeundwa kwa maridhiano kwamba kunakuwa na mapendekezo ya kutoka kila chama, wawakilishi. Kama ni watu wa kusimamia kitu fulani, watoke katika kila chama na kuwepo na uwazi zaidi ili uchaguzi uwe huru na wa haki.
Sawa, lakini kwa sasa hivi kunavyoendelea tumeona kwamba kuna tetesi ya ACT pamoja na Chadema kuungana ili kuweza kupambania kiti cha urais. Kwako wewe, kwa vyama vile vya upinzani ambao wao wana mpango wa kuungana, una ushauri gani kwao? Kwa sababu tunafahamu uchaguzi uliopita viliungana kukawa na Ukawa na haikuleta tija au maana. Sasa kwa mwaka huu una ushauri upi kwa vyama ambavyo vinataka kuungana?
Kabla sijatoa ushauri, si kweli kwamba muungano wa Ukawa haukuleta tija. Kumbuka Lowassa alipata kura milioni 6 na Magufuli alipata kura milioni 8. Tafasiri yake ni nini? Kura za rais zinaamua viti maalum bungeni.
Kwa mara ya kwanza vyama vya upinzani vikaleta idadi kubwa zaidi ya wawakilishi bungeni, kwa maana ya wabunge pamoja na wabunge wa viti maalum. Lakini maana nyingine, nguvu za kiuchumi za hivi vyama zinaimarika. Kwa hiyo kulikuwa na faida kubwa sana. Nirudi kwenye hili swala la muungano. Watu wanaungana kama wana dira moja, wana itikadi moja na wana falsafa moja. Ingawa matatizo yetu wa Tanzania ndio sababu inayotuunganisha zaidi. Inatufanya tuache tofauti zetu za kisiasa, mitizamo, misimamo na ideology. Lakini matatizo ndio yanatuunganisha. Swala la Chadema na ACT kuungana ni swala la busara sana. Na ninatamani ili tuwe na uchaguzi wenye competition kubwa ni kuona hivi vyama vimeungana. Tuliona mfano muungano wa Jubilee ulivyoimaliza KANU ya Kenya. Tumeona muungano wa juzi Malawi umesababisha ushindi. Kwa hiyo ili kama kweli vyama vinataka ushindi na vina dhamira ya kuitoa serikali ya CCM madarakani, swala la kuungana ni muhimu zaidi. Sasa ni condition gani watazitumia kuungana ni swala ambalo wanahitaji kujadiliana kwa kina, kwa sababu upo uwezekano mkaungana, lakini mwingine akadhoofu zaidi na mwingine akawa na nguvu zaidi. Nadhani hiki ndio kinachowasumbua kufikia mwafaka wa haraka, lakini sioni kama kuna chama ambacho hakitaki kuungana.
Kuna umuhimu wote wa kuwa na kwa sasa hivi tunaangalia tunaona nafasi ya urais ni miaka 10. Sasa kwa upande wa ubunge kuna umuhimu wote ule wa kuwa na kikomo kwamba ikishafika miaka 10 basi tumpishe na ingie damu nyingine, tufahamu naye atafanya kitu gani kwa jamii.
Ndio. Mimi ni muumini wa rasimu ya Warioba, na bahati nzuri wakati wa mchakato wa kura za maoni, kukusanya maoni ya kuandika ile katiba mpya, mimi nilikuwa nafanya kazi The Citizen. Nimezunguka mkoa mzima wa Dar es Salaam na tume ya Jaji Warioba. Nimezunguka na timu ya Profesa Palamagamba Kabudi kwa kipindi cha mwezi mzima. Kwa hiyo ninayajua maoni ya watu na ninaijua vizuri rasimu ya Warioba. Ile rasimu ilipendekeza wabunge wapewe kipindi vya viwili vya miaka mitano mitano.
Ndio.
Inapofikia ukomo wanaachia watu wengine. Mimi nadhani utaratibu wa kubadilishana na kupokezana kwa namna hii una afya zaidi, kwa sababu unaruhusu mawazo mapya kuingia katika kutafuta suluhu ya matatizo mbalimbali.
Sawa, kwa kumalizia labda mahojiano haya, upepo wa uchaguzi wa mwaka huu, karata wapi?
Upepo wa uchaguzi mwaka huu sio rahisi. Kuna watu wanampa karata kubwa Rais Magufuli kwa sababu kwanza yuko madarakani, ameshikilia dola, chama kina uzoefu wa muda mrefu, kina mizizi, lakini upande wa upinzani pia sio wa kubeza. Watu wana maisha magumu. Experience yangu ya maisha, sijawahi kuisha kipindi cha maisha magumu kama kipindi hiki cha miaka 5. Na si kwangu tu, ni wengi. Inawezekana ukawa umemjengea barabara ya lami, lakini hana chakula ndani. Hawezi kuona thamani ya ile barabara ya lami. Kwa hiyo upinzani wana ajenda pia za kuambia wananchi wana sababu gani ya kuchaguliwa. Siwezi nikatabiri, lakini ninaiona mioyo ya watu ina shauku ya kufanya mabadiliko. Ninaziona hisia za watu wanatamani tufanye mabadiliko. Kwa salamu za mapokezi ya jana ya Mheshimiwa Tundu Lissu ni ishara ya kwamba Rais Magufuli hatakuwa na uchaguzi wa rais. Uchaguzi utakuwa ni mgumu kwa sababu hizo nilizozitaja.
Sawa, ushauri wa mwisho kwa vijana ambao nao wanahitajika sana kushiriki kwenye uchaguzi mkuu.
Ninawashauri wajitokeze kupiga kura. Hatima ya maisha yao iko mikononi mwao, na wasivutiwe na mambo madogo madogo kama ya rushwa. Mathalani, mgombea anakupa labda 30,000 ili ukampigie kura. Ile 30,000 ukipiga hesabu kwa miaka 5, it is nothing.
Yes.
Kwa hiyo wajitokeze kwenye uchaguzi, wasikilize sera za wagombea, then watoe maamuzi. Kwa sababu hii nchi sasa hivi sehemu kubwa ya watu population ni vijana. Watakao Athirika na maisha zaidi ni vijana, kwa sababu wazee muda wao umekwisha, walijitengenezea vizuri miaka ya nyuma wakati uchumi ukiwa mzuri, wakajijengea majumba na nini. Ukiangalia watu wengi sasa hivi wanarandaranda mitaani. Graduate wa masters yuko mtaani hana kazi. Graduate wa degree ndo usiseme. Kwa hiyo ni watu wengi wako mtaani. Kwa hiyo watumie turufu hiyo au waasesi maisha walionayo kufanya maamuzi sahihi. Wajitokeze waende kupiga kura, wasiachie wazee.
Sawa. Mtazamaji wa Habari Kwanza, umeweza kumsikiliza lakini pia na kumtazama mhadhiri pamoja na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Elisha Magolanga. Kubwa tukiwa tukizungumza kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kuna mambo mengi sana ambayo tumeenda kuyatazama na kuyasikiliza kutoka kwake, lakini pia wewe kama mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, lakini pia kama Mtanzania, unao nafasi ya kuacha maoni yako hapo chini kwa kile ambacho utakuwa umekisikiliza hapa. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami, kurasa zote za mitandao ya kijamii ni Hamisi Ali Nkalami, lakini za Habari Kwanza ni Instagram @habarikwanza_tz, Twitter ni Habari Kwanza TZ pamoja na Facebook Habari Kwanza. Asante, wakati ujao.